Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chikanaye na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo ni pamoja na mwili wa aliyekuwa mtangazaji nguli hapa nchini marehemu Julius Nyaisanga umewasili leo jijini Dar es Salaam ukitokea huko mkoani Morogoro. Imeelezwa kuwa pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 6.7 ukilinganisha na pato la taifa kwa mwaka uliopita ambapo lilikuwa asilimia 6.4. Mwili wa aliyekuwa mtangazaji nguli hapa nchini marehemu Julius Nyaisanga umewasili leo jijini Dar es Salaam ukitokea mkoani Morogoro. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kamati ya maandalizi, kesho Oktoba 22, mwili wa mtangazaji huyo utaagwa katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni kuanzia majira ya saa 4 asubuhi na baadaye itafanyika mipango ya kusafirisha kwenda nyumbani kwao Tarime mkoani Mara kwa ajili ya mazishi. Nyaisanga mwenye umri wa miaka 53 alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka huu katika hospitali ya Mazimbu nje kidogo ya manispaa ya Morogoro baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin. Imeelezwa kuwa pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.7 ukilinganisha na mwaka uliopita ambapo lilikuwa asilimia 6.4. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Morris Oyuke wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Bwana Oyuke amesema ongezeko la pato hilo limetokana na uzalishaji wa bidhaa kutoka katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, viwanda, mawasiliano, uchukuzi, ujenzi pamoja na uvuvi.
Wa mpunga, uzalishaji wa nyingi tu ambayo ina baadaye kwa ujumla wake ndio inajumlishwa inakuwa ni pato la taifa. Kirudi kwenye hali halisi ni kwamba pato la taifa kwa robo ya pili imekuwa kwa asilimia 6.7 kwa robo ya pili ukilinganishwa na asilimia 6.4 kwa robo kama hii mwaka 2012. Ili uweze kujua unakwendaje, unapima zile wakati kwa wakati ambao inapimika. Mfano tunapozungumzia ukuaji, tunapima mwaka jana, robo ya mwaka jana, robo ya pili ya mwaka jana against robo ya pili ya mwaka huu. Kwa hiyo ndio tunapata kwamba uchumi umekuwa kwa asilimia 6.7 ukilinganisha na asilimia 6.4.
Licha ya serikali kufanya juhudi mbalimbali kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake linakuwa katika hali ya usafi, bado hali ya usafi katika jiji na vitongoji vyake hairidhishi. TV Sibuka Maisha imetembelea eneo la Mwenge na kujionea hali ya usafi ilivyo, ambapo baadhi ya wananchi wameonekana kuwatupia lawama wazoa taka wanaotumia mikokoteni kwa kile walichodai wamekuwa wakibeba takataka mitaani na kuzitupa sehemu zisizostahili. Akizungumza katika operesheni ya kuwaondoa wazoa taka wasio na vibali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenge Nzasa, Bwana Pasco Ngitu, ameiambia TV Sibuka Maisha kuwa wazoa taka hao wamekuwa wakizidisha uchafu katika eneo hilo na kusisitiza kuwa sasa atakayekamatwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Yaani tuna tatizo kuhusu swala la mazingira. Mimi kama mwakilishi au kiongozi ndani ya serikali ya mtaa wa Mwenge Nzasa tulishindwa kufanya kazi ya uzoaji wa taka kupitia halmashauri baada ya kuwa halmashauri haina vifaa vya kutosha. Kwa baada ya kukaa na kujadili katika kamati yangu ya mtaa, tukaamua kwamba zoezi hili tumkabidhi mkandarasi. Na mpaka sasa hivi mkandarasi yuko kazini kutoka mwezi wa 4 mwaka huu. Lakini tumekutana na changamoto nyingi. Kikubwa kinachotuathiri na changamoto moja kubwa ni uchafuzi wa mazingira unaoletwa kutokana na hawa watu wanaozoa taka kupitia mikokoteni. Wamekuwa wakizoa taka, lakini kutokana na kwamba dampo sasa hivi liko mbali kilomita almost 34 kutoka maeneo tunayoishi, tuna uhakika kwamba uwezo wao hawawezi kusukuma mkokoteni kutoka Mwenge mpaka Pugu Kinyamwezi. Kwa hivyo tumekuwa tukikutana na takataka nyingi ambazo wao wanazoa kwa wananchi, lakini wanazitupa kwenye maeneo ambayo yamejificha. Sasa moja ya jukumu la mkandarasi tuliompa hii kazi Ni kuhakikisha kwamba taka zote za kwenye nyumba, kwenye sehemu za biashara na hizi sehemu zilizojificha kwamba takataka zimeondoka.
Pikipiki pamoja na bajaji wamefanya maandamano kuelekea ofisi ya halmashauri ya mji wa Kibaha kushinikiza serikali kuwatengea maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Akizungumza na TV Sibuka Maisha, mmoja wa viongozi hao Bwana Abdalla Zanda amesema kitu kikubwa kilichowafanya wachukue hatua ya kuandamana ni polisi kuwakamata wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kila siku. Aidha, Bwana Zanda amebainisha kuwa kwa kipindi kirefu halmashauri walitoa agizo la magari na pikipiki za kubeba mizigo kuhama eneo hilo, jambo ambalo wao kwa upande wao hawana pingamizi nalo, lakini tatizo ni kukosekana kwa miundombinu ya uhakika katika eneo walilotengewa kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kwa upande wake, ofisa mipango halmashauri ya mji wa Kibaha Bwana Johnson Nyamiti amewataka madereva wa magari madogo ya mizigo, pikipiki pamoja na bajaji kuwa watulivu na kuwashukuru kukutana nao na kuahidi yale yote ambayo wameyataka atayatekeleza kwa kuwa ndani ya wiki moja atakuwa ameshapatiwa ufumbuzi. Mwisho wa habari kutoka Jionee Habari hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chikanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.